Mheshimiwa Francis Atwoli.
Abandu ba Lugari aba mulembe mwesi, mulembe handi, shenzi sana nyinyi. Sikizeni Muranga, sisi tunashukuru sana huyu rais. Sisi tukiwa kwa election ama uchaguzi uliopita tulikuwa wapinzani wake, lakini nikiangalia umri wangu, umri wa wenzangu wale nilikuwa nao na mbio zao, wangeliweza hii kazi anafanya. Ndugu zangu, Kenya tumeseta tradition. President wa kwanza mzee hayati Mzee Kenyatta alituondokea tukiwa bado tunamuunga mkono. Nyayo akachukua, akafanya, tukabadilisha katiba tena 24, si namna hivyo. Mzee Mwai Kibaki akachukua, akamaliza tamu zake mbili. Mtoto wa Kenyatta tena akarudi akamaliza tamu zake ngapi? Mnataka za William Ruto ziwe ngapi? Mnataka ziwe ngapi? Ala, mnataka ziwe ngapi? Mimi ni mzee wenu wa area hii, nawaambia hatuwezi kukubali kuwa kwa upinzani sisi. Sisi tutakuwa kwa serikali, sisi tutakuwa kwa serikali, sisi tutakuwa kwa serikali, sisi tutakuwa kwa serikali. Mungu awalinde.
Hiyo na hii barabara inapitia kwake, awasalimie tu dakika moja.
Ambe Nabii, Nabii. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama jirani, sio ati nimepotea ama sikuwa na kazi ya kufanya. Hii barabara ambayo inapita na Itiri inaenda kuingia paka Misikhu Birigidia kwenda Misikhu. Na ile ya Misikhu Birigidia, Mheshimiwa Rais, wewe ndio ulianzisha na mimi nikiwa governor. Kutoka upande wetu kutoka Naitiri nimebakisha kilomita 3 nifikishe River Nzoia, alafu ikuje juu ikutane na hii kwenda paka Sekendu. Kwa hivyo ni barabara ya muhimu sana, na ndio takuja kushukuru kusema umefanya kazi. Watu wetu Mbareve, ukifika nyumbani leo ewe nocha mutinga khusia nonyola etinga lukhoba lwakhalikhe oraka mahindi niyo etinga ekhalikhe namwe etinga elikhesia unaweka kwa ile tinga ambayo inasiaga, weke ile mkoba imekatika. Nataka ukifika nyumbani, ukitaka kujua mtoto mjinga ni ile anatumwa kwenda kuleta zamadi na anaenda mahali hakuna, anasema nimetuma zamadi, kichwa yako itakuwa mzuri. Huyo mundu mkwamala. Kwa hivyo nikimalizia, ukifika nyumbani leo, nataka uangalie watu wote wale wanapingana na Mheshimiwa Ruto.